Fahamu ukipata scholarship nchi kama ya Australia, sijui Uingereza ama sijui Marekani, in one way or another kuna mitihani ambayo huwa tunaita IELTS. Sasa IELTS wa Tanzania wengi wakati mwingine hufeli, lakini wanafeli sio kwa sababu hatujui Kiingereza, wanafeli kwa sababu hawajui aina ya mtihani wanaotakiwa kuufanya. Sasa tunasema kwa kupitia Global, hiki ni kipindi maadamu viongozi wetu wa nchi wameendelea kuifungua Tanzania, Global Education Link itasimama na serikali kuhakikisha Watanzania wanaotaka kwenda duniani wanaweza kwenda na kupata elimu itakayokuwa na manufaa makubwa katika nchi yetu. Moja ya fursa ambazo zilizopo katika nchi za wenzetu, kama mnavyofahamu, sisi pia nje tu ya kusoma, lakini tuna tatizo la unemployment. Vijana wengi wanaweza kupata elimu, lakini bahati mbaya nafasi za kazi zikawa ni chache. Sasa nitolee mfano mdogo wa unapochagua kwenda kusoma nchi labda iliyoko Europe, na kwa mfano Georgia ambao tumewaleta. Georgia ni nchi yenye population ya watu milioni 4, lakini miongoni mwa nchi tajiri duniani. Halafu ina changamoto la aging population. Maana yake watu wenye umri mkubwa ni wengi kuliko nguvu kazi. Nini maana yake? Ili nchi yao waendelee kupiga hatua, wanahitaji nguvu kazi. Ili watoto wetu wasome maeneo yale na wamewapa elimu wao, maana yake wana nafasi ya kuaccommodate na wakapata fursa. Lakini Georgia ni miongoni mwa Europe country. Ukipata resident permit ya Georgia unaruhusiwa kuomba visa ya Schengen. Visa ya Schengen mnafahamu, ukiwa na visa moja ya Schengen unaweza ukacross nchi zaidi ya 30 ambazo ni memba wa Schengen. Na nikisema memba wa nchi za Schengen ninaongelea kina Ufaransa, ninamuongelea Mjerumani, ninawaongelea kina Italy, ninawaongelea kina Poland, ninaongelea kina Hungary. Hizi ni nchi kubwa na zenye mafanikio makubwa na teknolojia nzuri, lakini wana tatizo pia la aging population, wanatuhitaji. Sasa kama wanatuhitaji, tukisoma karibu yao, tukajua culture zao, maana yake tutajua na kujifunza fursa zao. Tunapojifunza fursa zao, tutawachukua investor wao na kuwaleta katika nchi yetu, kwa sababu vijana wetu wamesoma maeneo yale. Lakini inawezekana uelewa wa wanafunzi wa Tanzania ukawa ni mdogo katika kwenda maeneo yale. Kwa wakati mwingine Global tunaanza kuona kwa